Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Mtazamaji wa Busanji TV, Mungu kwanza. Basi katika michezo spoti ambapo basi tumeweza kufanya vyema kabisa katika viwanja hivi vya Mithine ambapo basi ilikuwa inachezwa mechi kali kabisa dhidi ya timu hii ya wachungaji. Tunasema timu ya wachungaji ambayo imesajili wachezaji mbalimbali, wengine kutoka nje ya nchi, wakiwemo watu kutoka pale Brazil akina Josephinho, lakini akina Jorginho ambaye ni golikipa mzuri kabisa kutoka pale Brazil, ameajiriwa na timu hii ya UBC, lakini pia na wachezaji wengine kutoka pale Kongo waliokimbia vita akiwemo kijana hatari kabisa Kalebinho, lakini vile vile na Tunyenye aka Domlida. Mambo yameenda vizuri kabisa mtazamaji wa Busanji TV, ambapo basi timu hii ya UBC International imeweza kuibuka na ushindi dhidi ya magoli 3-2 kwa timu hii ya Ithene. Mambo yalikuwa vizuri kabisa, nikikutangazia michezo kutoka hapa Busanji TV. Mimi ni mtangazaji wako Jafet Busanji. Jafet, pengine tuko hapa na kocha wa timu hii ya UBC. Karibu sana, unaitwa nani?
Naitwa Peter Makau. Yeah.
Nini siri hasa ya ushindi katika timu yenu hii?
Siri ya ushindi ni kutafuta defense ambao at least wameingia dakika ya mwisho, wamekuwa defense ambao wako na experience. Yeah.
Lakini tunaambiwa mmefanya usajili mkubwa sana mkitoa wachezaji kutoka pale Brazil, wengine Kongo, lakini vile vile kuna mchezaji kutoka pale Somalia Jobu.
Yeah.
Vipi usajili huu ndo umeweza kuwasaidia kupata ushindi siku ya leo?
Yeah, mchezaji ambaye amekuja namba 8 kutoka nchi jirani amekuwa na usaidizi zaidi. Ndio amefunga mabao 2.
Ndio coach.
Anaitwa
Na mtazamaji wa Busanji TV, kama unavyoshuhudia basi tuko na captain wa timu hii ya Ithene. Karibu sana, unaitwa nani? Soge. Unaitwa Victor. Nini sasa ambacho kimesababisha kushindwa na timu hii kubwa kabisa ya UBC International? Pengine siri yake ni nini? Makosa tu ya defense, lakini watarekebisha. Lakini tunaona pale kipindi cha kwanza amekuwa wazuri sana, lakini kipindi cha pili imekuwa shida. Unafikiri tatizo kocha lilifanya wapi? Ni zoezi kukosa. Huyu ni captain wa timu hii ya UBC International basi ambaye ni kijana hatari sana aka Choir Master. Tuambie nini siri ya ushindi sasa?
Siri ya ushindi hapa ni kufanya zoezi, kushinda zoezi. Kama ni mazoezi unakaa, unapata kila mtu anaingia zoezi, unapiga kama ukitaka ushindi.
Yes.
Lazima utie bidii.
Yes. Asante sana, tupate mawili matatu kutoka kwa mashabiki. Tuko na wadada hapa, karibu sana. Wewe unaitwa
Walorini na
Lauren.
Na utaje no hapo.
Yes. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Lauren.
Vipi sasa timu yenu imepata ushindi, unajisikiaje sasa?
Nasikia furaha raha moyoni mwangu eh.
Ndio, anajisikia furaha. Ni baadhi ya mashabiki tu wa timu hii ya UBC. Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Pius Ngoi, ndio captain wa UBC.
Yes.
Football. Niko na furaha juu timu yangu imewin game ambayo ni ya Mithini versus UBC football. Na ilikuwa tu poa na siku ya leo nafurahia sana.
Ndio.
Na game inaendelea tu hivyo hivyo. Asante majamaa wangu kina Noah, tuko na Shendi pale, tuko na Zora, kuna Steve pale, kuna yule Caleb amecheza vizuri. Na wote chama ni wa yule Aaron Itumo. Asante sana kwa maana game yetu iko tu poa.
Na wewe unaitwa nani?
Tuko hapa.
Ndio, umejisikiaje sasa kwa ushindi huu?
Nafurahia sana sababu tumejaribu.
Ndio. Asante sana. Ni timu ambayo inasimamiwa na mkuu wa chuo Dr. Muinde wa Muinde ambaye basi anasimamia timu hii ya UBC na ushindi mkubwa kabisa magoli 3-2. Mimi sina mengi basi mtazamaji wa uwanja wa Uine hapa mjini Machakos. Basi moja kwa moja kabisa tunakurejesha hapa mtazamaji wa kandanda vyema kabisa kutoka hapa Busanji TV, na mambo yakiwa yako vizuri kabisa. Unaambiwa hapa ni kati ya timu ya Mithine kutoka hapa Uine na timu ya UBC.
International, timu kubwa kabisa ambayo inaendelea kufanya vyema nchini Kenya na kutisha kwa viwango vya hali ya juu kabisa. Tunaambiwa mwamuzi hapo katikati si mwingine naye ni Geoffrey kutoka pale nchini Nigeria. Mwamuzi huyu kutoka pale Nigeria ameweza kuwasili vyema kabisa hapa kwa ajili ya kuamua mechi hii. Upande wa kulia kabisa msaidizi wa refari ni Justus kutoka pale nchini Ethiopia. Na kandanda moja kwa moja kabisa ndivyo imeanza namna hiyo, ikiwa basi mpira ni umiliki upande wa timu hii ya UBC International Machakos. Asante sana, asante sana Geoffrey huyo kutoka timu ya Mithine. Hatari katika lango la timu hii ya UBC. Namna gani hapo, namna gani? Goal! Ni dakika ya kwanza tu timu ya Mithine inajipatia goli ambalo basi tunaona beki huyu Domlida Ik Tunyinyi ameweza kufanya vibaya na kushindwa kuzuia mashambulizi hayo. Kijana hatari kabisa wa Ingoto anaweza kuipatia goli la kwanza timu yake ya Mithine, na mambo ndivyo yanaendelea sasa. Mpira umekwisha anza hapo, hatari nani pale? Kapramanda, Kapramanda anamtafuta nani? Namna gani hapo? Kijana hatari kutoka pale UBC anarudisha hapo kijana huyu Class 3, lakini mambo bado ni magumu. Timu hii ya UBC inaonekana kulemewa kabisa pale katikati. Mambo yako ndivyo sivyo. Namna gani pale timu ya Mithine sasa? Kijana Joseph anamtafuta nani? Namna gani hapo? Yoko, Yoko namna gani? Tom Leader anaondoa mpira vizuri kabisa. Asante sana kijana hapo anacheza. Asante sana kijana hapa kutoka Brazil anauondosha namna hiyo. Namna gani hapo kijana anacheza mafyongo, hayo yanaitwa mafyongo. Tom Leader na mpira, Tom Leader na mpira, Tom Leader namna gani hapo anacheza kubwa hivyo? Nani katikati hapo? Hakuna. Tunamtafuta nani hapo? Asante sana kijana kutoka pale Somalia. Asante sana, anacheza vizuri kijana kutoka Brazil na mpira anatembea nani pale katikati? AKA Karebu, Karebu anamtafuta nani hapo? Namna gani hapo? Na inakuwa ndivyo sivyo hivyo, na ndipo sasa mpira unaanza sasa kuelekea upande wa timu hii ya UBC. Mtazamaji wa Busanji TV, ni kukumbushe tu kwamba ni mchezo kati ya timu hii ya UBC International dhidi ya timu ya Mithine kutoka hapa jijini Machakos. Timu hii ya UBC, lakini Steve anaokoa jahazi vizuri kabisa. Huyu ni beki kutoka pale nchini Kongo pale, amekimbia vita kuja kucheza katika timu hii ya UBC International. Ni mpaka sasa dakika 5 ikiwa timu hii ya UBC imekwisha lamba bao moja kutoka kwa timu hii ya Mithine Machakos. Asante sana. Namna gani hapo? Refari kutoka Nigeria Geoffrey anasema umecheza ndivyo sivyo, anaambiwa tunaanza upya. Asante sana Jeff, anaokoa vizuri Jeff, Jeff, Jeff namna gani hapo anachezewa ndivyo sivyo, lakini refari anasema akanyaga tuendelishe, hamna kwako. Asante Caleb, namna gani? Caleb, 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 Caleb namna gani hapo? Allah, Mithine wanazidi kuitesa timu hii ya UBC. Jeff namna gani pale Shedrack inakuwa kubwa hiyo. Goalkeeper Mondo wa Mondo kutoka hapa Mithine anaokoa vizuri kabisa. Asante sana, asante sana. Mpira sasa ni kuelekea katika lango la timu hii ya UBC International. Steve na mpira, asante sana Steve anaondoa kubwa. Caleb AK David, David anamtafuta nani hapo? Jacobo, Jacobo, Jacobo namna gani? Allah, ndivyo sivyo, inakuwa ni goli kiki. Ni hatari sana kutoka hapa katika viwanja vya Mithine Machakos. Nikwambie mambo yako bie, mambo yako nyomi, mambo yako gwero, mambo yako munkeche, munkeche. Na mpira unakuwa mwingi sasa, unarushwa kuelekea lango la timu hii ya UBC. Junior, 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 Junior anamtafuta nani pale? Anamtafuta Kalolongo, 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 Kalolongo na mpira anapiga chenga ya kwanza. Kalolongo namna gani hapo? Nambari 7 mgongoni anaambiwa asante, bado hatari katika timu hii ya UBC, hatari. Asante sana Kalolongo. Mesh, Shedu, Shedu, Shedu namna gani pale? Shedu, Shedu namna gani pale? Shedu, Shedu anashindwa, lakini ndivyo hivyo, mpira unaendelea katika lango hii ya timu. Asante sana Jeff, Jeff, Jeff namna gani Jeff, hatari katika lango la timu hii ya Mithine, lakini beki wa kulipwa Joseph anaokoa namna hiyo. Asante sana Junior, Junior, chenga ya kwanza, awi awa awi awa, namna gani anaambiwa ndivyo sivyo hapo tuna Asa namna gani pale Presda anacheza ndivyo sivyo. Mpira sasa unaendelea katikati hapa, namna gani anaambiwa tutembee, tunaenda kanyaga, twende namna gani hapo katikati. Jof Domlida anaondosha namna hiyo, kawaida kabisa. Asante sana Shedi. Shedi anamtafuta katikati, nani pale katika lango la timu ala kwa chobo inaitwa hiyo touch one goal. Asante sana. Mpira sasa unapigwa kuelekea lango la timu ya UBC. Asante sana Steve anaondoa vizuri kabisa, nani katikati pale? Junior chenga ya kwanza anapigwa awi awa, naambiwa umechezewa ndivyo sivyo. Huyu ni Karebu, mchezaji Karebu. Nilikupa historia yake, ni mchezaji hatari kutoka pale timu ya Manchester City mara baada ya kupigwa mabao 5 na Arsenal, na ndipo mchezaji huyu Karebu ameamua kujihuzuru dhidi ya timu hii ya Manchester City na kuja kujiunga na timu ya UBC International. Na niendelee tu kukujuza usajili ambao umefanywa na timu hii ya UBC wa hivi karibuni. Wameweza kupata mchezaji kutoka pale Brazil. Timu ya UBC imeweza kufanya usajili mkubwa kabisa wa dola milioni 5 za Kimarekani kutoka pale Brazil mara baada ya kumleta mchezaji hatari, kiungo hatari anayefanana kama na Maradona ambaye anaitwa Jeff, na sasa anaichezea timu hii ya UBC na alikuwa analipwa dola za Kimarekani milioni 2.5 pale Brazil wakati wanatumia jina la Sisinho, na mara baada tu ya kuja nchini Kenya amebadilisha jina na kuanza kuitwa Jefunyo. Watazama mashabiki wa timu ya UBC wamepoa, maana mpaka hatari namna gani na ala namna gani pale Shedi, namna gani pale mchezaji kutoka Kongo pale kidogo afanye mambo hatari sana. Na nilikwambia huyu mchezaji kutoka Kongo amekimbia vita pale Kongo na kuja kuichezea timu yake hii ya nyumbani ya UBC. Na kumbuka basi aliweza kupata usajili pale Kongo katika timu ya vita pale Kongo, lakini baada ya vita kubwa Kalebu ameamua kurudi kwenye timu yake ya nyumbani UBC. Sante Shedi, Shedi, Shedi namna gani?
Anachukua anakaribisha lakini ananyong'onywa.
Shedi namna gani pale?
Pambana, pambana.
Shedi namna gani? Zungu, Zungu anamtafuta nani pale? Anamtafuta Coutinho, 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 Coutinho na mpira pale, Coutinho na mpira anapiga chenga ya kwanza, anaachia cross nzuri pale, nani katikati, namna gani timu hii ya Mithinye, nani pale, kijana mdogo kabisa, lakini anaambiwa hauna lishe.
Timu muthini na Jeff anachukua mpira.
Jeff, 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 Jeff anapiga chenga ya kwanza, Jeff anamtangulizia Presda, Presda, Presda namna gani? Hatari sana. Huyu ni Presda kutoka pale nchi ya Mombasa. Nikwambie tu mtazamaji wa Busanji TV, mambo yako vizuri kabisa, na hapa mezani commentaries tuko watu wawili hapa, wa kwanza akiwa ni Busanji wa Busanji, lakini pia na mwenzangu hapa anayejulikana kwa jina la Timothy.
Timothy.
Mpaka sasa tunaona timu ya UBC imepigwa bao moja. Je, unafikiri udhaifu uko wapi?
Udhaifu uko katika safu ya beki, wanahitaji kuongezea, wanahitaji kufanya practice mzuri sana, kuendelea kufanya mazoezi.
Lakini tunaona
Bado vijana wanaendelea kujikakamua pale, wako na ile roho ya kujikakamua.
Lakini tunaona timu ya UBC ina wachezaji wenye viwango vya hali ya juu sana na ni wachezaji wa kimataifa. Kwa mfano tunaona hapa Jefunyo kutoka pale Brazil ambaye alikuwa analipwa dola za Kimarekani milioni 2.5, lakini timu ya UBC imemsajili kwa dola milioni 5.
Kutoka Brazil.
Lakini vile vile tuna mchezaji kutoka pale Kongo Caleb ambaye pia ni kiungo hatari sana. Vipi unafikiri kocha wetu wa timu hii ya UBC wapi afanye mabadiliko?
Mimi kama msaidizi hapa naona anafaa kufanya mabadiliko kwenye safu ya ulinzi kwa sababu bado hawajatulia. Wanahitaji kukutulia mpira alafu wajikakamue, at least wapate bao la kuwarejesha katika uwanja, katika mchezo.
Lakini pia ikumbukwe wanacheza na timu ambayo mwaka jana iliweza kudolola kwenye ligi kuu ya Kenya hapa na sasa iko daraja la tatu. Unafikiri kwa kiwango cha timu ya UBC ni halali mpaka sasa kufungwa goli moja?
Kulingana na si halali kwa sababu ni timu ambayo bado inaendelea kujiinua tu kimpira. Kwa hivyo kama timu ya UBC inafaa kujikakamua, warejeshe uwanja tena kwa uwanja tena.
Wafunge bao hata kama ni bao la kuwawazisha, ndiposa kipindi cha pili waendelee kujikakamua wapate matokeo mazuri.
Asante sana commentary kutoka kwake Timothy. Na sasa tunakurejesha tena katika kiwanja hiki cha Mithine ambapo mpaka sasa hatari katika lango la timu ya UBC namna gani pale.
Lakini goalkeeper
Imekucha katika uwanja wa Mithine hapa mara baada ya timu hii ya kimataifa UBC International kujipatia tena kurudisha goli jingine. Kijana Stevinho, huyu anaitwa Stevinho, ameweza basi kurudisha goli vizuri kabisa katika dakika ya 35. Mtazamaji wa Busanji TV, mambo yako vizuri kabisa katika uwanja huu wa Mithine, na sasa wanakwambia awi awa, kumekucha katika uwanja huu wa Mithine.
Anaendelea kuchukua mpira, arushie wenzake pale hivyo. Anapatia jezi namba 10 mgongoni. Hatari, lakini defender anaokoa. Bado wako na mpira timu ya Mithine. Lakini mwenzake anachukua, ndio hiyo hatari. Lakini defender anafanya kazi mzuri hapo sasa. Go, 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 go. Inatoka nje. Inaanzishwa tena. Defender anachukua mpira. Imechukuliwa na Jofinho. Go, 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 go. Anapatia mwenzake huyo. Hatari kwenye goli. Lakini mpira 12 mgongoni. Anapatia mwenzake namba 3 mgongoni. Bado wanaendelea kuwa na mpira, wanaendelea kutambaa. Imechukuliwa tena. Katikati ya uwanja, wanasonga na mpira. Hatari, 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 lakini mpira goalkeeper anaokoa. Anainua kona mzuri moja tu, lakini mabeki wanaendelea kufanya makosa, makosa, makosa zaidi ya makosa. Bado wanaokota mpira, wanajaribu kukimbia na mbele. Kijana Noah anachukua mpira, anataka, lakini mpira umekuwa mwingi, umetoka nje. Bado hujatoka. Bado anaendelea kucheza wa Mithine, anakimbia na mpira, lakini amecheza mmoja, lakini amepiga vyombo kabisa, imeenda nje. Sana.
Jefinho, yes, Jefinho ambao wanaendelea kufanya vizuri kabisa.
Wanacheza mpira, wanaendelea mchezo.
Na sasa ni kona kuelekea upande wa timu hii ya UBC, namna gani pale?
Bado wanaokoa hatari, lakini bado mpira bado uko na wachezaji wa Mithine. Anaokota mpira hapo. Jezi 7 mgongoni, anapatia jezi 15. Bado wanaendelea kufanya makosa. Hatari, hatari. Go, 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 go. Defender anaokoa. Bado kwenye hatari tena. Ndio hiyo. Lakini inachukuliwa na mwenzake hapo. Defender bado kwenye hatari, hatari kwenye lango la UBC. Hatari. Bado wanaendelea kufanya makosa ma defender. Go, go, go. Nje.
Basi na matokeo yetu yako vizuri kabisa hapa. Timu ya Mithine ina goli moja na timu hii ya UBC bado haijapata kitu.
Hawajapata kitu.
Ni kwamba tu ni mechi kali sana kati ya UBC International Football Club pamoja na timu hii ya Mithine kutoka hapa jijini Nairobi, Machakos. Asante sana Jorginho pale, Jorginho anaupiga vizuri kabisa, anaokoa beki wa Mithine, lakini nani pale?
Bado
Asante sana Shedi, Shedi anapiga kona ya kwanza.
kijana Shedi anafanya kazi mzuri hapo. Na UBC anaokoa. Lakini anapiga mpira maridadi kijana wa Mithine. Lakini Jefinho anaokoa hapo. Jefinho anaokoa, anafanya kazi mzuri hapo Jefinho. Kijana mzuri hapo wa UBC, lakini inachukuliwa mpira. Bado wako na mpira wachezaji wa Mithine. Inaokolewa tena. Hiyo Jefinho anaendelea kucheza na mpira.
Clear!
Anaendelea kuonyesha ustaarabu wake kwenye uwanja. Anapatia assist moja mzuri, lakini golikipa anatokea.
Guy, no!
Bado mpira kwenye hatari. Lakini mpira umetoka nje.
Yameongezeka upande wa timu hii ya UBC.
Anapiga kona moja mzuri sana, kichwa.
Pengine
Bado iko kwa hatari, lakini golikipa anaokoa. Defender bado inarudishwa tena. Defender mzuri mashuhuri wa UBC anarudisha mpira. Bado iko kwenye hatari. Hatari tena mpira. Wanaendelea kuchukua mpira. Kijana chako bwana.
na sasa wanarusha timu hii ya Mithine kuelekea katika lango la timu hii ya UBC. Asante sana, namna gani pale kijana anaondoa tena mpira, unakuwa ni wa kurushwa kuelekea lango la timu hii ya Mithine, na pale kijana kutoka pale Brazil.